Dakika 90 zimetamatika kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans kusonga mbele kwenye hatua ya nane bora michuano ya Azam Sports Federation Cup baada ya kuwaondosha maafande wa jela jela Tanzania Prisons kwa idadi ya magoli 4-1. Mchezo umetamatika. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na Mboto Haji Mbotonyo atuambie namna ambavyo timu yake leo ilivyompa raha. Bana, hongera.
Bana, asante sana.
Ilikuwa mechi ya namna gani?
Lakini naweza nikarekebisha kitu.
Hebu nirekebishe.
Haitwi Da Young Africans. Inaitwa Young Africans.
Young Africans.
Neno da lipo.
Ah, sawa sawa. Asante kwa nikurekebisha.
Da ni kama mtu anasononeka da. Sasa sisi hatusononeki.
Nyie hamsononeki.
Hatusononeki.
Nyie ni furaha mwanzo mwisho.
Kabisa. Niambie.
Tuambie namna ambavyo mlikuwa na furaha leo kwenye mechi hii ya Azam Sports Federation Cup.
Tumefurahi kwa sababu unajua unapopata ushindi furaha inakuwa maradufu zaidi. Unapomfunga mwanajeshi, kwa sababu hili ni jeshi la magereza na sisi ni wananchi, na jeshi la magereza limepambana kidogo na wananchi. Kulikuwa na mambo ya maandamano, vurumai na nini, maandamano magerezani, na ndio maana hata jeshini kuna kikosi kinaitwa KMG, kikosi maalum cha kuzuiza ghasia, lakini kiliwashindwa wananchi kwa sababu wananchi walishaamua kufanya ghasia. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, watu wakafa watu wanne.
Nguvu ya wananchi ni kubwa kuliko ya jeshi.
Ni kubwa zaidi kuliko jeshi la magereza.
Safari hii ya idadi ya magoli 4 watu wanasema kama mmelipa hivi za jana zile.
Kama
Kama mmelipa zile za jana, zile nne za jana.
yani kulipaje?
Kuna watu wa jana walishinda 4 dhidi ya African Sports. Yaani kama na nyie leo mmeamua kuwalipizia.
Hapana, sisi tuliangalia opportunity tu, tumepata nafasi tumezitumia. Tungepata zaidi ya hapo basi tungeweza kushinda zaidi ya hapo. Hata wao pia walipata nafasi wakazitumia. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa basi utaadhibiwa. Wao wamewaadhibu na sisi tumeadhibu. Kwa hiyo sio kwamba tumewaadhibu kwa sababu ya kutaka kulingana, la hasha, hatujalingana.
Kwa performance ya kikosi chenu, tuambie namna ambavyo uliiona na tafsiri yake kuelekea kwenye mechi inayofuata, hususan mechi ya Jumatano.
Tuna kikosi kizuri, tuna kikosi bora zaidi. Tuna kikosi bora zaidi, yani tuna kikosi ambacho unaweza ukapita unatamba. Na hata hii penalty ambayo imepigwa ya mwisho ya Bwana Mzize ndio penalty ambayo tunaweza tukaenda kuiombea mikopo sehemu kwamba bwana, sisi ndio watu ambao tumepiga penalty ya kwanza ya ajabu duniani, ndio penalty ya kwanza ya ajabu duniani. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na penalty ya ajabu. Tunaweza tukaenda kuiombea mikopo, tukaenda kuiombea labda mashuleni watoto zetu wapate elimu bure kwa kutumia ile penalty ya mwisho.
Kwa performance yake Clement Mzize leo ameingia kuja kusababisha penalti mbili na performance yake ambayo imesababisha timu kupata ushindi wa magoli 4. Unaizungumziaje performance yake?
Mzize ni Haaland anayekuja. Haaland ajaye.
Wabongo
Haaland ajaye sio wabongo.
wa dunia.
Haaland ajaye. Ukishasema Haaland ajaye ndio huyu. Angalia mikimbio yake, angalia mitembeo yake. Tofauti tu yule anabana nywele, huyu abani nywele. Huyu ananyoa.
Hapo ndio tofauti yake.
Ni Haaland wa bongo kasoro kubana na kunyoa nywele.
Kwa hiyo wananchi mnajivunia kuwa na Haaland ajaye.
Tunajivunia kwa ajili tuna mtu ambaye anaweza kufunga, mtu ambaye ukifanya makosa anakuadhibu. Yeah. Lakini pia tunajivunia ndio mtu aliyotuletea burudani katika penalty ya burudani. Tuna burudani juu ya penalty hii.
Bana, Jumatano mnakwenda kuumana dhidi ya Real Bamako. Hapana shaka wananchi wa safari hii mmedhamiria kuitafuta robo fainali ya michuano ya CAF. Mmejiandaje kwenda kuumana na Bamako?
Kwanza sisi sio wapiga ramli la kwanza. Kuna wale wapiga ramli ambao wanasema bwana akitoka fulani akitoka fulani sisi tunapata nafasi, akifanya hiki fulani.
Kuna watu wanapiga ramli. Kafunge kule, akashinde kule.
Sisi tunachokihitaji ni kushinda tu. Tunahitaji tushinde, tunahitaji tupambane kwenye kila mechi yetu tushinde. Tukishinda mechi hiyo maana yake tutakuwa na point 7. Tukishamaliza kutoka hapo sisi tutatafuta draw tu yoyote ile ya mtu yoyote mmoja mkubwa, iwe TP Mazembe ama yule Mwarabu. Na Mwarabu ukimtazama Mwarabu anafungika, akishakufunga goli basi huwa anapoa kidogo, na sisi tuna uwezo pia wa kumsababisha pia apoe zaidi Mwarabu.
Na wasiwasi wa wananchi wengi Mboto ni kama hizi mechi mbili za mwisho hivi, Mwarabu na Mazembe, kama ndo naona kama tutapata na kamlima kidogo hivi. Unawaambiaje?
Hapana, sisi hatuna ramli. Yaani sisi tunawaachia wale wacheze mechi zao. Mwarabu na Mazembe wanaenda kucheza. Bamako ni neno ambalo mtu una uwezo wa kumwambia babako, mamako,
Ukaunganisha tu pale.
kuna babako na mamako. Kwa hiyo sisi tunaangalia unasemaje basi.
Kwa unaamua tu wewe.
Yeah.
Neno lako la mwisho kwa wananchi.
Mimi neno langu la mwisho ni kwamba kwanza nawakumbusha tu kwamba hao babako sijui babako mamako Bamako.
Bamako. Ba ma.
Sasa imechanganywa baba yako na mamako, imepatikana Bamako. Kwa hiyo wale ni Bamako wanakuja kwa ajili ya kucheza na sisi. Nawaambia wananchi tujitokeze kwa wingi siku ya Jumatano, twende mapema sana kwa sababu mara nyingi tukichelewa kuingia pale inakuwa shida kidogo.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.